Wabunge wa Likoni hamjambo?
Hatujambo.
Kimeumana ama kikumana?
Kimeumana.
Sasa leo pasta na mimi Muislamu tuwaombee hawa watu waliopigwa risasi, waliokufa tuwaombee, na wale wazazi ambao wamepoteza watoto wao tuwaombee. Alafu nitaongea. Anza kuombea.
Ombea tu pasta, hakuna shida. Hakuna shida. Tuko watu wa Islam. Kaa hapo mzee.
Wacha tuombee taifa lote kwa jumla. Tuinamishe vichwa niombe.
Wewe hebu tulia, watu wanaomba, hebu endelea.
Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ni siku nyingi nimetamani kuwa na mkutano kama huu, nami nimepata watu ambao wananisikiliza.
Amen. Amen.
Bwana Yesu, kile ninaomba tu amani itawale taifa hili, watu wakapatane.
Amen. Amen.
Kila roho yote imeinuka kumaliza na kumwaga damu, tunaivunja kwa jina la Yesu. Baba, tele jamii ambayo imefiliwa, tunaombea roho ya faraja na tunapinga isimwagike damu tena kwa hili taifa, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Taifa hili ninalibariki. Amen.
Na wewe muombee, wewe ni Muislamu, waombee.
Ombea tu kidogo, niko na shida. Amwacha ombea, hana shida, ombea tu mzee, hana shida. Mwache mzee ombea, si yuko. Sijui sawa.
Haya,
Ongea baba.
Ngoja tuongee, acha pressure bwana, mpatie mzee. Omba mawili matatu mzee.
omba Kiislamu.
Hebu tuweni
Maoni kwanza jamaa.
tuinueni mikono tusemeni amin.
Unajua maombi ni ya mwisho jamaa.
Ewe Mwenyezi Mungu, sisi Waislamu tunamuita Allah, tunakomba Allah. Nchi imeharibika Allah. Kama kuna mtu alikosea mahali fulani, Allah mrekebishe. Mrekebishe Allah kwa uwezo wako. Na wale ndugu zetu ambao walipoteza maisha yao kwa sababu kutendea haki za kutafuta haki, tunakuomba Allah pia nawe uwaeke mahali pazuri peponi, uwape kitabu kwa mkono wa kulia ili wakujua wewe Allah ndio unaongoza hii nchi. Na wazazi ambao wamepotezwa na watoto wao, Mungu tunakuomba Allah wape subra, wape subra. Hii nchi ni ya watu wote, na vijana wanaoyafanya yale wanafanya mpaka sisi wazee. Na Bwana Ruto, wewe ni rais wetu, tukupatia kura, umepewa jina la Zakayo. Katika Luka 1 Zakayo anazungumza. Luka 1 Zakayo anazungumza. Baada ya kumwona Yesu anazungumza. Yeye alikuwa ni mfupi sana, ni mtoa ushuru huyu. Akamwambia Yesu, Bwana, mimi ni mfupi, siwezi kukuona hapo. Nakuomba Bwana, wewe Bwana Yesu, hii mali niliyo nayo mimi ni mtoza ushuru Bwana, nifanye nini? Basi Zakayo, hiyo Luka 1, hiyo Luka 1 Bwana Ruto inakugonga. Luka 1 inakugonga Bwana Ruto Bwana. Nenda kwa wananchi ukawaombe msamaha, waambie jamani, niko na mali nyingi nataka kuitoa.
Amen.
Hayo maombi yanatosha.
Amen. Haya, endelea mzee. Leta kidogo tu.
Kuna swali hapa.
Kidogo tu, kidogo tu nimalizie.
Hiyo dua ni hatari sana hiyo.
Basi mimi naongea kama Pastor Joshua. Kile ningesema kwamba taifa hili tulilipata kwa kumwaga damu, na wakati ambao tunaendelea ni vizuri watu wakae chini waongee. Kama ni yule rais tumempatia miaka yake mitano, imebaki miaka miwili, wakati wake ile ambayo ametuahidi hajatupatia, tutampeleka nyumbani, tumpe nafasi kwa sababu amekubali, na mtu yote akiripendi watu wanafaa wamsikilize, kwa sababu hakuna mzuri ambaye amekuja akafanya zaidi ya mwingine. Kama ni wote wa kuizi, wote walianza kuiba toka wakati wa Kenyatta. Hakuna yule hajawahi iba. Moi aliiba, Kenyatta kaiba, Ruto ni hivyo hivyo. Kwa hivyo ile kitu iko, mimi ningesema kama mtu wa Mungu, watu wakae chini wazungumze na watu wapatane. Si ni taifa moja, tuliondoa wazungu ili tuwe na amani. Kwa hivyo wenyewe kwa wenyewe tusipigane. Tunaona vile vita vilianza Somali wakati wa Siad Barre, saizi Somali mpaka leo wanaishi nchi ya ugeni, lakini kwetu tunaishi vizuri, tunatafuta, tunapata. Kwa hivyo kile ningesema tusiharibu nchi ambayo tumeipata kwa kumwaga damu. Tuelewane, tupatane, tuwe kitu kimoja na Mungu atatubariki.
Swali kwa na kiongozi ambao yupo kwa sasa hivi, utatumia njia gani wewe kama pastor Wakenya wawe na amani kwa sasa?
Njia ile ambayo naweza kutumia ni kwamba vijana zile ahadi waliahidiwa zitimizwe, na kile chochote rais aliahidi watu awatimizie, na pia rais asidharau vijana, asitumie uongozi wa kifua, kwa maana Kenya ni ya kila mmoja. Watu wakaa chini wote, wa Azimio na wa Kenya Kwanza, wakipatana na wananchi, nchi itakuwa vizuri.
Je, unaona kwamba Huyu president wetu, President William Samoei Ruto, uongozi wake umetoka kwa Mungu ama kwa nani? Kwa sababu nikiangalia uongozi wake
Sasa hiyo sasa swali hilo ni Mungu bwana.
Hakuna mtu ambaye anakuwa kiongozi kama Mungu hajachagua akachagua. Mungu anachagua awe kiongozi mbaya awe mzuri, yote anatoka kwa Mungu. Anaweza kuwa mbaya kwako, kwa Mungu awe mzuri.
Je, wananchi wa Kenya wamemzoea Mheshimiwa William Ruto ni mtu wa kutenga kutenga, baadaye amewatenga. Je, una imani gani ambayo utarudisha kwa wananchi waweze kuamini kwamba Ruto raundi hii hatawatenga?
Okay. Siasa ile iko Kenya ni siasa ilifanywa mwanzo kama ya ukabila, na siasa iliyofanywa ilikuwa yule mtu alikupigia, alikusaidia kampeni, hata kama nafasi ile umempa hawezi, unampatia kwa sababu ulimwahidi. So aliahidi watu wengi kazi ambao amewapatia na wengi wamemfail. Ndio unaona haya mashimo yote, lakini kama atajirekebisha, achague mawaziri wazuri mbali na wale walimfanyia kampeni, nchi itaenda vizuri.
Jana pasta, tumemwona Mheshimiwa Rais akiwa anaulizwa kuhusu ule kijana wa miaka 12 ambaye aliweza kupigwa risasi 8. Rais hakuweza kufahamu kwamba mtoto ako hospitali ama amekufa. Je, huoni rais huyu ni anasikiza wale tebo wale ambao wanamdharau ama yeye anawashauri ama anataka ashauriwe?
Wakati wote kunapokuwa na vita, watu hawakosi kukanyagana, na risasi inaporushwa, yule aliyekuwa anarushwa risasi labda alikuwa ameatakiwa.
Ile nipata mchungaji, nimeuliza hivi, rais wakati anaulizwa mtoto miaka 12 pale Ongata Rongai amepigwa risasi 8. Rais alionekana kana kwamba hajui kwamba mtoto uko hai ama amekufa. Je, wale watu ambao wanamshauri rais hawampi ripoti ama ni yeye hataki kushauriwa?
Mpatia ripoti alikuwa nazo hata kabla hajashauriwa. Lakini wakati wote kila kitu kitokezea, yeye sio anayehold nchi yote. Yeye ni rais wa kupangilia mipangilio, na kuna mkuu wa majeshi, kuna mkuu wa polisi. So wale wa polisi ndio wanafaa kuhojiwa, mkubwa wa polisi.
Ya kuongezea pamoja na hayo yote,
Aha.
Kuna swali moja tafadhali.
Mimi
Aha.
Babu, ngoja kidogo babu.
kabla pastor aende ningependa nisomee kitu hapa.
Ngoja babu kidogo, ngoja hajamaliza. Bwana Pastor, mimi ni Muislamu na sisi Waislamu tumeambiwa tuwe ndugu na Wakristo.
Nahoji mzee, tunataka maoni.
Ni mandugu hawa, nafikiri hiyo basi. Haya mambo yanafanywa na hawa vijana, unafurahikia ama unapinga?
Ni haki yao.
Haya mambo yanayofanywa na vijana si mambo mabaya na si mazuri, lakini kwa sababu vijana wameona haki haifanyiki, na katika nchi ya Kenya katiba inasema wana haki mtu yoyote kuandamana wakati anaona serikali haiendi vizuri. So vijana wametimiza haki yao kidemokrasia.
Nao wamsikize rais.
Kwa hivyo nao wamsikize pia rais, maana amechaguliwa kikatiba.
Haya.
Swali langu lingine kidogo
Kabla usome nini? Asubuhi nimesikia kwa redio wale walio upande wa Ruto wakihojiwa wakasema, wakalaumu ile komiti ya communication ile kama wale na feed Ruto na information kwa state, wakasema hii bill haikufanikiwa. Ndio ilikuwa na malengo mazuri, lakini there was miscommunication to the public. Sasa wale na tunaona Ruto ndiye alikuwa na push sana, haja yake ilikuwa ni yeye ndiye anapiga kifua sana kusukuma ile kitu ipite, lakini na wanasema umati na umma haikupata information ya kutosha, ndio bill ilikuwa na mambo mazuri. Sasa lawama ni kwa Ruto ama wale ni timu yake ya kufeed sisi information, kwa sababu
Okay, swali lake huyo anasema kwamba hiyo bill ilipitishwa, lakini na ndani anasema ilikuwa na mambo mazuri, lakini wananchi hawakuikubali. Na alipoona imepitishwa na wabunge na wananchi wameikataa, na yeye pia akasema hata isaini, kwa sababu aliona vijana wamesaini. Kwa hivyo hapo alifanya sawa, maana alisikiza wananchi. Na hata sasa kama jambo lingine akiambiwa pia atawasikiza, na yuko tayari kwa kusikizana na wananchi. Kwa hivyo ni vizuri sote tuijenge Kenya, tusiharibu.
Kenya ni yetu.
Kenya ni yetu sisi sote, na mamlaka yale yako pale ni ya muda, miaka yake kisha ataondoka, mwingine atakuja.
Pia.
Lakini mheshimiwa, kama angekuwa anasikiza wananchi, maafa angekuwepo. Maana kama angesikia ground mara ya kwanza, angeondoa hii bill na mambo yangekuwa sawa sawa. Sasa yeye anasikiza wananchi baada ya wananchi kuumia. Huoni kama ni rais ambaye anangojea mambo yaharibike ndio afanye uamuzi?
Lazima kulikuwa kuwe na bill. Kwa sababu gani? Sasa budget yote ya kaunti zote zitakatwa. Kuna yale mambo labda alikuwa ameweka kama hizi zinasia za wamama zinakatwa, vitu vingi viko ndani. Lakini kawaida bill lazima iwe iko, ili kwa sababu nchi iendelee kuongozwa. Kwa sababu kama hakuna pesa nchi itaongozwa na nini? Mishahara italipwa na nini?
Mwisho, nyinyi viongozi wa kidini, na naomba kamera inimulike vizuri. Viongozi wa kidini, Imeonekana kana kwamba nyinyi mnacheza siasa. Kwanza madhabahu ambayo ni sehemu ya Mwenyezi Mungu, mmekuwa mnaalika wanasiasa pale. Na tumeona baadhi ya viongozi wa kidini wakionyesha msimamo wao kabisa kwamba wako simama na Mheshimiwa Rais. Mimi nataka kuwauliza, sababu hawa vijana ambao ni waandamanaji bado wana dini, wana sehemu ya kwenda kuabudu. Je, nyinyi kama viongozi wa dini, tuangalie katika Biblia tunaona makuhani walikuwa upande wa wananchi, walikuwa upande wa nchi, lakini nyinyi mnakwenda na mfalme. Je, haya maneno ambayo mnayafanya nyinyi kama viongozi wa kidini, hamuoni pia na nyinyi mtaulizwa na Mwenyezi Mungu?
Okay, sisi kuwaleta madhabahuni ni maandiko. Kwa sababu gani? Hakuna mfalme aliyechaguliwa. Tukiangalia is it Second Samuel, First Samuel chapter 10. Kwa mfalme alienda kwa nabii Samueli, alienda na alipofika akaambiwa, alikuwa na shida, akaambiwa nenda kwa nabii mtu wa Mungu, atakusaidia, atakuonyesha njia. Na pale alienda wakatoa sadaka, walipomaliza kutoa sadaka ndiye akatiwa mafuta akawa mfalme. Kwa hivyo wanapokuja kwetu ni washirika wetu, na hakuna mshirika unaweza mkataza aje kanisani. Tunakuja wapatia mashauri, tunawaombea. Ndio naona sasa nchi inakuwa nzuri. Ingekuwa si maombi nchi isingekuwa hivi. Mambo yote ikiwashinda nyinyi yanakuja kwetu. Sisi ndio tunakaa chini, tunawasaidia, tunamkalisha president.
Niliona hata president amekimbilia.
Kwa hiyo sisi lazima waje kwetu watoe sadaka kisha kubwa kubwa, ndio tuwaombe maombi yafike.
Niliona Ruto akiwakimbilia.
Hii mambo ya sadaka kubwa kubwa, bwana Pastor.
Wacha niongee.
Asante Pastor kwa kutoa Van TV, Van TV.
Kwa majina ongea.
Achana naye, ana sababu zake.
Ana sababu zake.
Ana sababu zake.
Sisi tunajuana mambo ya maana yana.
Naenda kwa YouTube.
Haya.
Ongea vizuri.
Kwanza kabisa nisingependa nijitambulishe kwa majina. Kwanza kabisa kama huyu pasta wangu tunaambiwa tuheshimu mafuta, lakini lazima tuwaulize maswali.
Sawa hiyo.
Hiyo Biblia yenye anatuambia kwamba wameambiwa kwamba wawalete madhabahuni. Kuna verse ndani ya Biblia wana wa Israeli walichagua kiongozi ama mfalme ambaye hawakuelekezwa na Mungu. Lakini wale wana wa Israeli walipoanza kuteseka, Mungu akawatumia nabii akawaambia, mtalia na mimi sitawasikiliza, kwa sababu huyo kiongozi mlijichagulia mwenyewe hayakuwa ni matakwa yangu. Alikuwa ni Sauli huyo. Je, hiyo verse huo unaifungia miwani pasta wangu ama huwa uioni? Swala la pili, ningependa uende ufungue Biblia yako katika Isaya 10 mstari wa kwanza. Usome uniambie inasema nini. Nyinyi ndio mulisimamisha hii serikali, na walikuwa wanatumia madhabahu zenu, wanakuja wanatoa fedha pale na mnawapatia viti za mbele mbele, wanakaa hapa. Na wao umekonfirm mwenyewe hapa mbele ya kamera kwamba wakuje watoe sadaka kubwa kubwa mkule. Hamuoni kama mnaangamiza hii nchi? Kwa sababu tutaanza kukuwa na viongozi ambao hawawajibiki, kwa sababu wanajua ikifika wakati wa siasa nitaenda kwa kanisa fulani, niko na watu wengi, niende nitoe milioni 1 hapo na nitapata kura. Nyinyi ndio mnapotosha vijana. Saa hii vijana wenye wako nje wanapigania haki yao, kwa sababu ile miaka ya kuwa kwamba vijana ni viongozi wa kesho, viongozi wa kesho, kesho haijawahi fika. Kesho ni leo, na vijana waliokuwa wanaambiwa kesho saa hii washafika. Inafaa vijana waongoze, na pia sijui mapasta itabidi pia na nyinyi mtoke ndio tuongoze sisi, kwa sababu kama mnatupeleka hivi mnatupoteza.
A point of correction anasema pastor.
Nao swala langu, President Ruto aliambia watu ukweli, inategemea huu ukweli unauelewa from which angle. President Ruto aliwaambia kwamba yeye serikali yake ni ya mahasla. Na juzi niliwaambia hapa, maana ya the word hustler ni mtu mwenye anahangaika hangaika na maisha. Kwa hivyo hii serikali ililetwa mamlakani watu muendelee kuhangaika hangaika mkuwe mahasla. Kitu cha pili akawaambia na walete ya bottom up. Nyinyi hamkuelewa maana ya bottom up. Maana ya bottom up ni kukuchukua wewe akuinamisha juu chini, ile pesa yenye imebaki kidogo achukue. Nyinyi ndio mlimuelewa makosa. Ruto aliwaambia ukweli, hamkumuelewa vizuri. Swali lingine ambalo limeulizwa hapa ni kuhusiana na je, rais anafahamu kwamba yule mtoto aliyepigwa risasi 8, mtoto wa miaka 12, angemwambia nini mama yake?
Rais mimi alinishtusha sana. Yeye alisema kwamba yule mtoto bado yuko hai. Hii inaonyesha nini? Tuko na shida na president wetu, maana yeye ndio advisor ya yeye mwenyewe. Inafika mpaka pale kuna vitu zinafanyika hana habari nazo. He has no one to hold accountable to. Kwa hivyo inabaki ni yeye ndio yeye, mambo yaende vibaya ni yeye, serikali ikosee ni yeye, mbolea tuletewa ya mawe ni yeye. Kwa hivyo mimi ndugu zangu, chenye nitawaambia ni hiki. Haya mambo ambayo yameanzishwa na vijana, mimi si Gen Z, mimi ni millennial. Na tuko nyuma yao sisi hawa wadogo zetu wasukume hii kitu, mababa zetu kama hawa ambao wanatumislead, tuwaambie ukweli, wajue kwamba wanatukosea na they have been messing this country for so long. We have been so quiet for so long. Now it has come to a time whereby we need to call them by their names and they should know that kwamba wanatukosea na wajue inafaa kwanza huyu pasta wangu aombe msamaha. Barikiweni sana.
Nataka nimjibu maswali ya huyu. Anasema kwamba wakati wa Biblia kuna watu walikataa mfalme. Wakati ule walikuwa wamekataa Nabii Samueli, na wenyewe ndio wakasema kwamba wanataka mfalme. Ndio Samueli akaambiwa mchagulie Sauli. Sauli hakuwa amechaguliwa na Mungu, wenyewe walimtaka Sauli. Na walipomtaka Sauli, Mungu akawachagulia yule wanataka. Kwani nani ambaye hapa hakuwahi zunguka na kusema yeye ni hasla? Si kila mtu alisema ni hasla. Sisi kama viongozi wa dini huwa hatuegemei upande wowote. Wote tunakuwa wote ni watu wamoja, maana wote ni washirika wetu. Ukiwa na watoto wawili nyumbani na wote ni wako, kuna mtoto unaweza kumbagua. Eti huyu mtoto huyu ni wako, unambagua, huyu mmoja unampenda. Kama mzazi huwezi fanya hivyo. Ndio hata katika Biblia kuna mmoja alikuwa na watoto wawili, mmoja akachukua mali zake akaenda kala kwa anasa, mmoja akabaki pale nyumbani. Aliporudi baba yake alimfukuza, alimkumbatia na akampatia viatu na akaishi naye. Kwa hivyo ile mada yangu mimi ilikuwa ni kusema kwamba Kenya hii tuko nayo, tumeipata kwa shida. Tulifukuza mzungu akaenda. Mzungu ameenda, marais karibu wanne sasa wamekalia nchi hii na wataondoka, wengine watakuja. Ile kitu iko ni kusema ni kwamba president wetu angalie wale watu wana advice, asikilize watu. Sisi kama viongozi wa dini, kile kitu tunafanya tujitokeze na tuwaite makanisani. Tunaona nchi zingine vile zimeharibika. Kuna watu sasa ni wakimbizi, wanaishi kwa mahema, nchi yao iliisha. Kuna wengine hata hajui mamake ako wapi, mtoto ako wapi. Tuliona kama Kongo, kama kule Sudani, mama mjamzito anatolewa mtoto kwa tumbo, anapasuliwa, anauawa, mtu anashuhudia mamake anachinjwa. So sisi tunaangalia matelevisheni kila wakati, tunaona nchi zimeharibika. So Haiti kule sasa wanapigana mpaka tumepeleka maaskari wetu. Sisi Kenya hii sasa tunatoka tunatafuta, hata kama uchumi ni mgumu, kisha tunaona maisha yanaendelea hivyo hivyo, na huu muda utaenda pia itaisha. Na kitu kingine tujue ya kwamba serikali iliyokuwa pale ilipotoka, pesa ilikuwa hakuna, ndio mambo ya ushuru ikaanza kupandishwa pandishwa ili nchi irudi ikuwe sawa. Kwa kile ningesema kama viongozi wa dini, sisi hatuwapotezi. Kama sisi kusimama kwa nafasi kuomba na kuwaita kuwakanya, sasa nchi ingekuwa imeharibika. Lakini sasa hata rais alipofanya kile ilifanyika, tukamuita, tukamwambia lazima usikize watu, na si amewasikiza.
Mwenyewe ndiye aliwaita.
Sisi tulimuongelesha.
Aliona imeumana.
Sisi tulimuongelesha, tukamwambia sikiliza watu. Kwa hivyo kile ningesema sisi tujaribu kuunganisha Kenya moja. Tusitenganishe Kenya, na sisi viongozi wa dini tutaiombea na Mungu ndiye atatubariki. Asanteni sana.
Kidogo tu maneno mawili.
Mimi naitwa Mr. Madevu.
Vile najua.
Ruto aende nyumbani, ameshindwa na uongozi. Adanganya mama boda boda na mama vibanda, hana maana yoyote. Tunataka Kenya tuisonge mbele.
Mimi kama mwananchi wa Kenya, kwa jina naitwa Ali Malova, ni mzaliwa wa Likoni, mwananchi wa Kenya na ni mzalendo wa Kenya. Tukiwa tunaomba sisi kama Wakenya wa Mombasa na Kenya nzima kwa jumla, tunasema Ruto aondoe hii mambo kulipishwa kitambulisho Na watoto hospitali watibiwe kawaida, na tunaomba vyama viendelee vikiwa vingi katika jamhuri yetu ya Kenya. So Ruto atake chama iko yake moja kusudi anyanyase wa Kenya. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, vijana wetu tumeamua wafanye maandamano ya amani kusudi haki yao ipate kuonekana katika Kenya yetu hii. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tumeungana, jambo letu ni moja, watoto wetu watibiwe hospitali bure, vitambulisho vikuwe vile vile vya bure, vile vile kama ameshindwa na serikali aachie wale ambao wanaweza kuongoza serikali. Sina mengi ya zaidi ya hayo.
Mimi nataka niseme hivi. Kwa majina naitwa JF Kennedy kutoka bunge wa Likoni.
Na balance hiki.
Mimi niko na contrary opinion. Hiyo ndio msimamo wangu kila wakati. Kama sisi kama Wakenya tukijiunga upande moja, tutapata mwelekeo kweli? Tukijiunga pande moja tutapata mwelekeo kweli?
Balance.
Nauliza hivyo kwa nini? Saa hii wananchi wengi wanaona Kenya inaungua, lakini kilio chao chote ni kwa Ruto. Mimi nataka niwaambuse wa Kenya ya kwamba juzi tulipitia mahali pagumu hapa juzi, ikiwa Mount Kenya mtu mmoja alikuwa anasema kama mbaya, kama mbaya. Nataka hivi nyinyi mjue, mwenye wana accelerate kitu Kenya ingue ni wale wengine. Msiwaone ama msiwaonee wabunge wa UDA plus their president ndio wanaunguza Kenya. Nitawaia radhi kweli nikisema hivi, ikiwa kitu imeharibika, tafuta wenzako mkae naye chini, mzungumuze, mutengeneze hiyo kitu itoke. Lakini tukitoa hasira, hasira huwa ni hasara. Kwa hivyo Wakenya sasa hivi wamepata hasara kwa sababu ya hasira zao, bila kucontrol hasira zao. Saa yote hao wabunge wenzetu wakiongea hapa wanataja tu wabunge wa UDA peke yake. Wabunge wa UDA peke yake ndio wako bungeni. Ndio siku ile wakupitisha ile hoja walikuwa wao peke yao pale bungeni. Ikiwa tena kama nyinyi mnataka kuzungumza kitu ya kueleweka, gusa pande huu, gusa pande huu, ndio tutaenda vizuri. Wale wengine pia ni wabunge. Wale wengine pia kuna kitu walikuwa wamelack, ndio maana hii kitu imetendeka. Hawa Wakenya wenzetu GNC ambao wanafanya vurugu, nikiangalia katiba hakuna vurugu, kuna maandamano. Sijawahi kuona mahali imeandikwa ya kwamba lazima bunge ivungwe. Imeandikwa wapi? Lakini lazima bunge ivunjwe. Imeandikwa wapi ukiwa unaandamana lazima uende State House? Mimi nikiangalia ninaona tu maandamano, peaceful demonstration. Imefikia tu hapo. Chenye imeongezewa hapo ni ofisi ambayo inaeleweka, uende usimame pale, ujibiwe, mambo yako ishe, urudi nyumbani. Lakini bunge, koti, State House ni prohibited. Ni mahali watu hawafiki huko. Sisi wenyewe tunakosea. Sisi kama wana Kenya ndio tunakosea. Tunajidai tunaelewa kizungu. Hakuna kizungu nyinyi mnaelewa, nyinyi mmesoma.
Kweli.
Toeni hasira from today. Tuje kwa meza tuongee. Hata Ruto mwenyewe jana aliwaita kwenye dialogue. Mnamtumia rafa ya kwamba hamtaki dialogue. Mnataka nini vijana?
What is the main point?
Atoke, atoke.
Sasa ukimwambia mtu atoke na ulituma rafa zenu ya kwamba hii unataka itekelezwe, hii inataka nani atekeleze hizo vitu akitoka?
Tulimwachia time akashinda.
Time gani ambayo ulimwachia rais? Mwachie period.
Kama mwanadamu.
Akishindwa na hiyo period, muondoe.
Oe.
Kama ulitoa 21 days ama 30 days, mwache amalize 30 days zake, akishindwa aondoke.
Kama Mungu anakusamea wewe, kama Mungu anakusamea wewe hakuna.
Hakuna. Hii ni tuko free, tuko free. Hakuna maandamano hapa.
Hakuna maandamano. Kila mtu
Wacha kila mmoja atoe wazo lake. Hata wakati ulikuwa toa wazo lako hakuna mwenye alikuwa anakupigia kelele.
Hakuna mtu amekushika. Sasa angalia hawa ndio wanaharibu Kenya sasa.
Mimi bado nina insist ya kwamba ikiwa rais ataitisha dialogue, vijana waende wa dialogue na rais wao.
Wenzetu wako mochari na wewe unaongea mbaya.
Sasa hii hasira ndio inawaharibia Kenya.
Bado narudia nikisema if president called for the dialogue, waende wa dialogue na rais wao.
Sawa.
Ikiwa mambo haitakuwa mabaya, ndio warudi barabarani. Msisusie dialogue, my friend. Kama hamtaki dialogue, mnataka nini?
Time, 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 Mr. Speaker, sir, time.
No. No, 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 no.
Tulia.
Go, ngoja. I have 2 minutes.
Endelea, endelea.
Nimalize.
Endelea, endelea. Hizi hasira ndio.
Niliona rais akiongea jana akisema kama nyinyi ni wasomi kweli, rais ana jukumu kumfuta women rep. Hiyo ndio kazi yake.
Mbona nyinyi mnaongea jamani?
Mnasema umesoma sheria. Rais ana jukumu kumfuta women rep. We, toka. Ya pili, rais ana uwezo kumpunguza mshahara wa mbunge.
Acha ongee mambo ya maana. Mnasomeshwa kisomo.
Kama mbunge mwenyewe aende kwa arudi chini, arudi.
Ndio maana rais alikuwa amesema jana kuna mambo zingine ambayo inataka Wakenya wote wahusishwe.
Sasa nyinyi hamtaki.
Wakenya wote wahusishwe.
Hamtaki.
Mwambie Wakenya wamechoka na yeye.
Ya tatu nikimalizia, ikiwa mnahitaji hizo vitu ifanyike, muna withdraw referendum ya pili ije Kenya.
Hasira ni
Na njia ya referendum ni ndefu, my friend, ni ndefu. Hatuna IEBC, hatuna watu wote, hatuna Kenya. Ongeni rais, mpange mikakati yenu, mambo ishe. That is my opinion.
hasira ni hasara.
Asanteni.
Kwa majina naitwa Samuel Simiyu, mpiga kura wa hapa Likoni. Kura nilimpigia Mheshimiwa William Ruto, lakini leo hii ninajutia kupigia Mheshimiwa William Ruto kura. Kwanza naomba msamaha wakaaji wa hapa Likoni, kwa sababu katika hili bunge nilikuwa mtu wa mbele sana kufanya Mheshimiwa William Ruto kampeni, nyote mnajua, lakini leo naomba msamaha. Mheshimiwa William Ruto, umeua watu, wananchi wanalia kila sehemu, kila mahali watu wanalia. Badala ya wewe kukumbuka kwamba tulia, mimi naongea. Mheshimiwa, badala ya watu kukumbuka watu ambao wameuliwa, wewe unazungumzia mali ambayo imeweza kupotea. Inashangaa mali na mwanadamu nini kitu cha maana? Tuanze na mwanadamu kwanza, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, unasema kwamba wewe unafuata katiba. Leo hii waandamanaji tunaona wanapigwa tear gas, wanapigwa marisasi. Ni katiba gani wewe unafuata mheshimiwa? Tumechoka na wewe na hao vijana uwasikilize. Usipowasikiliza mheshimiwa, sioni ukimaliza tano. Asante sana.
Kwa majina naitwa Mr. Benjamin Wafula. Yes. Sisi tunaongea kama wananchi wa Kenya na sisi we are the citizens of Kenya, na sisi ndio tulienda kwa tepe tukakupitisha wewe Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na wewe ndio topic everywhere in the world. Sahi wewe ndio umekuwa topic all over the world. You are the topic. Why are you using police to fire tear gas and fire live bullets at Kenyans? Can you answer us that question? Back to us. Mheshimiwa, watu wamekasirika na wewe, wamekasirika, wamechoka. Mheshimiwa Ruto, tafadhali ongoza vile Uhuru aliongoza, ongoza vile Kibaki aliongoza, tafadhalini. Hatukukupatia kura uende umalize watu Githurai, hiyo tumekataa. Wale vijana wanafata katiba, Article 137 of the Constitution of Kenya, and they are within the law to petition the government of Kenya. They are within the law. Na kama hawako within the law, simulete hizo kesi kotini tuone vile zinaenda, because we have good advocates and we have good lawyers also to listen to those cases. Nyinyi mnatuletea mtu wa E ama D plus hapa anaua watu kiholela hapa kwa barabara, hapa kwa bunge. Ako na qualification gani?
Alisoma shule gani? Tunataka tujue huyo mtu alisoma shule gani, na kama alienda Kiganjo alitrain vizuri, akatrain sawa sawa. Kama alienda Kiganjo kweli akatrain. Huwezi amsha risasi, risasi alafu inaingia kwa watu wengi, utakuwa wewe ni kichaa ama wewe ni askari? Yeye inaingia kweli? Hata kuna mwingine aliua ndugu yake, baadaye ndiye akajua, oh, kumbe nimeua ndugu. Unaona? Tusifanye kazi kufunga macho. Serikali inafaa ilinde wananchi wake, sio kuua.
Kama wananchi hawakutaki nenda.
Eh? Kama wananchi hawakutaki, kama Misri, Hosni Mubarak alienda hakuenda? Na alikuwa amekaa mamlaka. Zimbabwe, Mugabe alienda hakuenda? Alienda. Idi Amin of Uganda hapa alienda hakuenda? Alienda. Laurent Kabila of Democratic Republic of Congo alienda hakuenda? Sisi tunataka kusema hivi kama viongozi wa hapa Kenya, tunataka kusema hivi, sisi hatutaki polisi kutumia risasi. Tumechoka. Pale Githurai ilikuwa ni kama sinema ile ya Bruce Lee na Schwarzenegger. So many Kenyans lost their lives. We cannot keep on celebrating Mheshimiwa Ruto. And yesterday you are telling us this. You are telling us that you don't have blood on your hands. What does that mean? That is a ridicule of the highest order. It is an ironical government of the highest order. In Kenya today, tunakumbuka ya kwamba kina Tom Mboya waliuawa. Tunajua ya kwamba Robert Ouko aliuawa. Hiyo tunajua. JM Kariuki tunajua. Lakini hatuwezi enda to the extent ya kuua vijana watoko. Kijana hata mtoto wa miaka 10 anauawa hapa Ongata Rongai, marisasi 8 kwa mabeka. Are we making sense? We are the parents, na sisi tunaenda tena kuua watoto, na sisi ndio wazazi.
Walete kati.
Eh? Sisi tulichagua serikali kulinda Mkenya. Hatukuchagua serikali kukuja kuvamia Mkenya. Huyu Mkenya mwenye alikuwa anaingia parliament alikuwa anataka haki yake, na haki yake alikuwa hataki ile finance bill. Na wale wabunge ambao nasikia wengine wanasema kina Wetangula wamenona shingo, kina Mudavadi wamenona shingo, na hao wabunge wengine kina sijui Kimani Ichung'wah, kina Farouk Kibet. In fact, Farouk Kibet is not a member of parliament. He should stop with us. Huyu mheshimiwa mwingine anaitwa nani huyu Sudi? He's choreographing our life. Unaona? Kenya haiwezi ungua ati kwa sababu ya mtu anaitwa Sudi. Kenya haiwezi ungua ati kwa sababu mtu anaitwa Kimani Kuria, ati Kimani Ichung'wah amejenga kunyumba kukubwa hapo Molo, hapo Molo, kutumia pesa zetu. Alafu anaenda analewa, anarudi anaanza kututukana sisi. Hao wananchi wa Molo watamrejesha ama ameanguka? Si ndio? Wakati Bifwoli Wakoli alisema ya kwamba aka-address taifa akiwa kwa bunge akasema ya kwamba sisi wanasiasa ni kama shetani. Hakurudi kama mbunge wa Bumula, alianguka. Kwa hivyo sisi Wakenya tumechoka na rais.
Mwingine, peana mwingine, peana mwingine.
Ongea, ongea, nitajua.
Niko katika bunge la wananchi la Likoni. Yangu sio mengi, nitaweka kwa upande wa dini na nitaweka kwa upande wa serikali na upande wa wananchi. Nikianza kwa upande wa Mheshimiwa Rais Ruto. Bwana Mheshimiwa Rais Ruto, hata mimi nafikiri ni shabiki sana wako, lakini nimeona kweli wananchi wameongea sana kuhusu wewe Bwana Rais. Hebu jaribu kuwasaidia sana katika hii nchi uweze kurekebisha, kwa sababu hata ukiona nafikiri watu ni wengi sana ambao wanakuponda sana na wanahangaika kulingana na shida zao sana katika hii nchi ya Kenya. Na Bwana Rais, tunakuambia ujaribu kuangalia wananchi sana, hata kama wametoa maoni yao mengi sana hapa.
Sana ya kuwa hali si hali katika hii Kenya. Hatuombi Kenya yetu ikachafuka, tunaomba Kenya yetu iwe ya amani na iwe nzuri. Sasa wewe ndio tunakuangalia wewe, wewe ndio utaifanya iwe nzuri na iwe mbaya. Wewe ndio utaifanya hii nchi iwe mbaya ama iwe nzuri. Wewe ndio tunakuangalia sasa hivi, wewe ndio tunakuangalia. Nikirudi upande mwingine wa wananchi katika dini sasa, tunaenda katika maslahi ya dini. Hata viongozi wengi wa dini wamesema sana, Bwana Rais Ruto wamekuambia ufanye hali ufanyavyo, lakini uangalie wananchi wa Kenya, maanake wanateseka kweli. Hata mimi kweli nilikupatia kura yangu, siwezi danganya, lakini naona hali imekuwa mbaya sana, wananchi wanalalamika sana tena sana. Kwa hiyo nikiongea na wananchi wa Kenya wote sasa, hii inatia kwa wananchi wote wa Kenya nzima, kwa sababu kama mimi niliona vituko vingi katika hii Kenya, vingi sana. Okay, wale vijana wako sawa kabisa, hatuwezi kataa kwa amani, lakini nikiangalia upande mwingine, aidha iwe sawa na isiwe sawa, tunaomba nchi yetu iwe sawa, isiweze kuchafuka, kwa sababu tunasema nchi haiji bila amani. Kwa hiyo Bwana Rais Ruto, nakuomba sana, nakuomba sana bwana, uangalie wananchi wanateseka sana. Tunakupa the last chance. Ukishindwa na hii sasa, itakuwa sasa hiyo ni mambo mengine sasa. Hii ni last, tumekupa nafasi yako ya mwisho uweze kujirekebisha. Usipojirekebisha sasa wewe itakuwa sasa hiyo ni hali mbaya sasa kulingana na Kenya. Nitawapatia, ngojea kidogo kidogo. Ngoja nimpatie huyo walikuwa wamesema wana.
Ya Rais William Samoei Ruto. Mimi naamini kwamba mimi mwenyewe, wewe Rais Ruto, I voted for you nikijua ya kwamba ile ahadi ulipatia Wakenya utafanya. But saa hii rais, nimeshtuka, nimeona ya kwamba wewe saa hii rais umekuwa kikeukeu. Ile kitu tulikutuma huko haufanyi, you are doing things the opposite. And that is why unaona kuna Gen Z. Gen Z wamekataa mambo yako. Na Gen Z si wa Tanzania, na Gen Z si watu wa Uganda, na Gen Z si watu wa kutoka Ethiopia ama Somalia. Gen Z ni Wakenya ambao wamechoka na uongozi wako. And there must be a very good reason kwa nini wamechoka na uongozi wako. Si ndio, mheshimiwa? So President Ruto, you are being misled. Point number one. Point number two, if you are not misled, you are being totalitarian. You are being a totalitarian. That means you are a dictator and you don't want to listen to the advice of people who voted for you. Tulikupigia kura utuletee maendeleo. Hatukukupigia kura upatie suti milioni 20 huyu mbunge wa Eldoret aende apeleke kwa kanisa. Hatukukupigia kura uchukue pesa zetu upatie Farouk Kibet. Hatukukupigia kura alafu tuletee kitu inaitwa controversial finance bill. Hatukukupigia kura alafu pesa zinaingia, unakopa pesa mingi, lakini hatuoni maendeleo ambayo unaleta hapa nchini Kenya. Unaweza tuambia Mheshimiwa Ruto, unaweza tuambia ni maendeleo gani umefanya Mombasa for example? Mimi naishi hapa Mombasa. Which project have you done in Mombasa to prove that you are working and you are on the job? Mheshimiwa Ruto, what project have you done in Nairobi to prove that kweli we elected you as the president and we elected you to do development? What project have you done, Mheshimiwa Ruto, in Nakuru, for example? What project have you done in Eldoret, for example? What project have you done in Kisumu? In one of our major cities? Hakuna project hata moja umefanya. Here in Mombasa, Mheshimiwa Ruto, Ulisema ya kwamba utaleta maji ya kunywa, maji fresh. Ukakuja ukachimba mashimo vizuri, ukaweka pipes vizuri, lakini mpaka leo hakuna maji. Ulipita hapa Likoni ukasema ya kwamba umetenga 20 million ya blue economy here in Mombasa. Hiyo 20 billion ile ulitenga for blue economy iko wapi? Hatuioni, mbona hatuioni? Kwa hivyo you as our president umetufaili tu sana. Juzi president, jana unaongea speech unaenda unakuwa more ironical. Polisi wetu wameua watu wapi? Githurai. Over 200 people in Githurai. Alafu jana unasema watu 19 wamekufa. Unasema ni watu 19 tu. Yaani hao watu 19 si watu wamekufa. Hatujapoteza watu. Mheshimiwa Ruto, hii serikali kama imekushinda, wachia mamlaka watu wengine waongoze tafadhali. Sasa hii tunaona umeleta wanajeshi kwa barabara. Tunakushangaa. Sisi tulikupigia kura utuongoze ama tulikupigia kura utuletee wanajeshi? Kama uongozi umekushinda mheshimiwa, wachie wengine uongozi. Tuko na viongozi wengi wenye wanaweza ongoza hii Kenya. Watu wanasema ati oh, mtatuletea nani? Kuna viongozi kama Kenneth Marende, kuna viongozi kama kuna viongozi wengi. Kuna mwingine huyu msichana huyu dadake Barack Obama. Yeye pia anaweza tuongoza hapa Kenya. Kuna Raphael Tuju na wataja wengi. Kuna Ouko people wako hapo. Kuna watu ambao wanaweza ongoza hii taifa mheshimiwa. Si lazima iwe ni wewe mheshimiwa. Mheshimiwa, wananchi wamechoka kama punda mwenye amepepa mzigo mkubwa sana kwa mlima. Mheshimiwa, tunakuomba mheshimiwa, hawa watu ambao wamekuzunguka. Number 1, Oscar Sudi. Mbona watu wote wanaongelea mambo ya Oscar Sudi? Mbona watu wengi wanaongelea kuhusu mambo ya Farouk Kibet? Wamekuzunguka mheshimiwa kwa State House. Na hakuna advice wanakupea mheshimiwa. Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi ndio wanafaa kupatia advice na pia wameshindwa. Hii Kenya mnataka kuichoma jameni, rais. Tunauliza swali, unataka kuchoma nchi yetu ama mwelekeo ni upi? Tumekuwa tukiishi hapa kwa amani. Mimi tangu nisaliwe in those early 1970s up to date, kwa serikali ya Moi, kwa serikali ya Kibaki, ya Uhuru na serikali hata ya Jomo Kenyatta, sijai uona watu wakaingia kwa parliament namna hiyo. Hii ilikuwa ni kama miujiza ambayo sijai uona. Ilikuwa ni movie. It was a movie. Actually, it was a Hollywood movie, mheshimiwa. That movie, it was a movie, mheshimiwa. Hata ukiangalia vile wale protesters walikuwa wamevaa, ungetania hata si Kenyans, ungetania hawa protesters ni watu kutoka London ama America ama Scandinavian countries ama Australia. I've never seen this thing in this country. Mheshimiwa, mpaka parliament inaenda inachomwa. Mheshimiwa. Ani Mheshimiwa Ruto, hutaki kusikia malalamiko ya wananchi wa Kenya. Hiyo ndio shida yako mmoja. Mheshimiwa Ruto, wewe unakopa sana pesa mingi, matrilioni ya pesa. Lakini mheshimiwa, hatuoni project yenye umefanya kwa wananchi. Mheshimiwa, vijana hapa Mombasa, Nairobi, Kisumu, wapi, vijana wengi hawana kazi. Na wakati mmeadvertise KRA choose kazi, tunapata ya kwamba makabila mawili ndio yanachaguliwa hapa Kenya. Yani Kenya ni ya watu makabila mbili, Kikuyu na Kalenjin. KRA officers. Which meritocracy did you use? Na hao Wakenya wengine wanaenda shule na wanasoma. Na kama ni university, we have over 200 universities in Kenya. Yaani hao watu wengine hawajasoma. Watu wenye wamesoma ni Mount Kenya na huko Rift Valley.
Mheshimiwa Ruto, kama unasikia malilio ya Wakenya, look into these factors properly. Niliangalia Kericho, niliona watu wanakuonea. Ule ambaye anasema unaonewa, angalia Eldoret peke yake. Mheshimiwa, Eldoret, watu wako wenyewe walikukataa Eldoret. Mheshimiwa, kama Eldoret, Mheshimiwa Ruto, watu wamekukataa na hapo ndio nyumbani. Kama Kericho watu wamekukataa na hapo ndio nyumbani. What does that mean? It means you are cheating Kenyans. It means that you are not performing. It means that your members of parliament are corrupt. It means that your members of parliament are corrupt and selfish. It means that your members of parliament are sleeping on the job. And members of parliament are bringing us a bill that has been jeopardized for a very long time in the history of Kenya. Mheshimiwa, we cannot go that way. We will not accept to be ruled like Hitler, Adolf Hitler. Watu wanauawa na marisasi wanapigwa Nairobi on the street mchana. Maskari wanavaa nguo za ninja kama majangili, wanapiga Wakenya marisasi. Eh? Is that the way forward? This country can be ruled? Mheshimiwa, ukitaka kutumia force, wananchi pia watatumia force na watakutoa State House. Watu watakuja hapo milioni 1, na hiyo siku watakuja hapo milioni 1 ama milioni 2, utang'atuka mamlakani. Mheshimiwa, this country is a democratic country in the world. It is a democratic country. And section 2A of the constitution is very clear. Since independence. Hata watu walifika mahali wakasema yote yawezekana bila Moi. Moi alienda nyumbani ama hakwenda? He went home. Today wananchi wakiamua, wakisema wewe you must go, kama hautabadilisha, mheshimiwa, kama hautabadilisha uongozi wa Kenya, this country is going to put you in more, more, more and more hot water. You are going to be out of the frying pan into the fire, mheshimiwa. Kwa hivyo mheshimiwa, tunakuomba kama rais wetu mpendwa uweze kugovern hii nchi kulingana na vile wananchi wanataka, mheshimiwa. Na ile pesa ambayo hata unakopa mheshimiwa, tunaomba tuletee kwa ground tuzione. Na hawa vijana wenye hawana kazi mheshimiwa, tunaomba hawa vijana hawana kazi. Serikali, wewe Mheshimiwa Ruto unasema kwamba uko na NMFS ya vijana. Tunaomba serikali iweze kugazette hiyo process ya kurecruit vijana kwa polisi na kwa jeshi, NYS sawa sawa, na wale wa kupanda miti agriculture, as long as at the end of the month wako na kamshahara wanaweza pata na wakafanya kitu, wasikuje kuwa majangili. Unaona mheshimiwa? Kwa hivyo tunaomba serikali yetu tukufu ya Kenya iweze kuangalia malalamishi ya Wakenya badala ya kupiga Wakenya marisasi. Wakenya wamechoka, ndio naona wale vijana walikuwa hawataki kuona, wakiona risasi wanasema tuue sisi wote, kwa sababu wanataka nini? Liberation. Na liberation has not only been in Kenya, but it has been practiced in other countries. For example, in South Africa, we have had liberation in South Africa. Nelson Mandela fought for liberation in Africa. Mheshimiwa Ruto, please assist your people. Do not torment your people. Mheshimiwa, polisi kutumia excessive force hiyo tumekataa. Na koti imesema hakuna kutumia tear gas, hakuna kutumia risasi, hakuna kutumia excessive force na hakuna kupiga mwananchi wa kawaida. Nilishuhudia kitendo kingine pale Parliament Nairobi. Polisi wanapiga wamama ambao hawana kitu chochote. Hiyo ni mbaya sana. Kenya inarudi kuwa kama Somalia. We cannot accept.